Bana fresh, mambo ni aje?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Bwana, usiku wa jana ulikuwa ni siku ya nderemo, shangwe na vigeregere kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Na ukiwa kama shabiki tunakuona umevalia uzi mzima mzuri kabisa kutoka kwake Vunja Bei. Hem, tuambie siri ya mafanikio.
Bana, siri ya mafanikio nafikiri ni mipango. Yaani huwezi kufanya kitu bila kuwa na mipango. Mipango kwanza, afu ndo unakuja mafanikio. Na mipango ya Simba Sport Club ni mipango mikubwa sana na haijaanza leo. Wewe mashahidi pamoja na wengine wote wa Tanzania ni mashahidi. Hatuangalii utimu. Tuna miaka 4. Hii ni mipango mikubwa sana ambayo imeanzia back to back kuanzia miaka 4 mpaka sasa hivi. Tunazo robo finali zisizopungua 3. Champion League ambayo ndio klabu bingwa mara 2, lakini jana kama unavyosema mpaka sasa hivi bado watu wengine hawajaamka, yani watu wako wana vibe. Umeona eh? Ni ya 3 kwa miaka 5 mfululizo. Kwa hiyo ni mipango. Naweza kusema hivyo ni mipango.
Okay, leo nimejaribu kupita takriban Dar es Salaam nzima, huenda nimepita panya za hapa na pale, nimekuta jezi zikitamaraki ni nyekundu, lakini unaambiwa mashabiki wa Yanga nimeona wakizitoa jezi zao na wengine baadhi yao wakavaa zile nyekundu. Hem, tuambieni ni kitu gani ambacho kinachowashawishi watu wengine kuvaa uzi mwekundu kutoka kwa Vunja Bei?
Unajua sasa hivi uzi mwekundu sasa hivi mtamu. Yaani sasa hivi uzi mwekundu mtamu. Unajua kama utamu ule mwingine. Umeona eh? Kwa hiyo watu sasa hivi hawaangalii. Yaani kuna wengine unajua ile wa mashabiki wa mpira, achana na utimu na nini. Anaona atoe support. Umeona? Kwa hiyo jezi sasa hivi hata walioweka vibubu nini wananunua kwa sababu wanaamini kwamba timu yao inawapa raha, inawapa furaha. Kwa hiyo akivaa jezi anajisikia, yani anavimba, anajiona mkubwa. Kwa hiyo jezi zipo nyingi sasa hivi mtaani, tofauti na zile zingine za wenzetu nzito, zina picha picha za watu kibao, si vibwengo nini nini. Kwa hiyo zinakuwa nzito. Umeona hata kuzivaa watu hawazivai. Lakini sisi tunatamba tu mtaani, tunatembea ndo kama hivi unavyotuona, tuna vibe. Yaani ukiniuliza mimi hapa, bana una ma stress sijui manini, mimi nitakwambia wewe stress zinatoka wapi? Jana kuna goli 4 zimeingia kule. Umeona eh? Watu wametoka na furaha, tumepiga mabaruti, tumecheza usiku, hatujawahi kucheza usiku hapa Tanzania. Kwa mara ya kwanza tumeweka historia kama hiyo. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wanawaza mbele tu. Yaani wanawaza mbele tu, watu wa mbele tu. Umeona eh? Hivyo yani.
Okay, hapo hapo nikirejea tukiangalia performance walioonyesha Simba hapo jana. Kipindi cha kwanza kilikuwa mshike mshike, nao US Gendarmerie walijaribu kuwazuia. Lakini kwa falsafa ya Simba na mhamasishaji akasema walienda kuwazungusha kidogo katika jiji la Dar es Salaam kwa kile kipindi cha kwanza, lakini waliporudi kipindi cha pili wakamwambia okay, turudi sasa tuwaoneshe mpira unavyopigwa, mbungi unavyopigwa hapa Lupaso. Jana kaibuka kuibuka na ushindi wa magoli 4-0. Unaiona wapi nafasi ya Simba kushiriki michuano mikubwa?
Nafasi ya Simba naiona mbali sana.
Inaweza kufika finali?
Nafasi ya Simba mpaka sasa hivi mimi nishasema hapo nyuma kwamba tukiingia robo finali mwaka huu, tukiingia robo finali, yani mechi ya jana tukifuzu kuingia robo finali, mimi Simba nawaona finali. Sijui kwenye kubeba ndoo, ila mimi nawaona finali. Sasa sijui kama eti oya tonge hili hapa umepewa mboga hii hapa utashindwa kula. Sasa sijui kama watu watashindwa kumalizia mkia, lakini mimi ninachoamini tunaingia finali. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu tuna mengi ya kujifunza. Tumeshajifunza kama nilivyokuambia robo finali 3. Sawa, hii ya 3. Kwa hiyo kwa mfano iliyopita tulianza away tukapigwa 4 tukiwa kwenye klabu bingwa, yes, na Kaizer Chiefs. Tumekuja nyumbani tukashinda 3. Hivi unafikiri tu kila siku wewe unapita njia hiyo hiyo kila siku, kila siku tuna mtu wa kukosea? Hamna. Sasa hivi tumejifunza na benchi la ufundi kuanzia uongozi wote sasa hivi wanaamini kwamba hii ndio nafasi yetu na ndio tunatakiwa tuitumie. Hatuwezi kurudia yale makosa yaliyopita.
Mashabiki wa Yanga wakawa wanazungumza, walikuwa wakisema tuone kama atatoboa, lakini mimi kwa historia ya Simba tangu nimeanza kuifuatilia 2017 na miaka mingineo ya nyuma, Simba haijawahi kufika katika hatua hii ya makundi ikapoteza matokeo, ikapoteza mechi katika uwanja wa Lupaso, haijawahi kutokea. Na jana wamedhihirisha ukubwa wao. Nafasi ya Simba kuelekea katika michuano hii mikubwa tunaiona kufika katika hatua ya robo finali. Je, kutwaa ndoo kama ilivyokuwa kauli mbiu kwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli ya kwamba Simba we wish kama watachukua ndoo, unaiona kutimia?
Zile ndoto zinatimia. Umeona zile ndoto zinatimia. Yaani zinatimia kabisa. Kama ilivyokuwa kwa ndoto zinginezo ambazo zimetimia. Unajua Magufuli alikuwa anaona mbali na alikubali kuja kwenye ule mchezo kwa ajili ya kuwapa hamasa wachezaji wa Simba na mashabiki wa Simba na Watanzania kwa ujumla, na akatoa ile kauli kwa makusudi kwamba hata sasa hivi hayupo duniani, inshallah Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, aendelee Kulala kwa amani. Alizungumza kwa kuamanisha kwamba hata kama siku hayupo basi tuishi na zile ndoto. Umeona, kwa mfano rais wa hayati wa Marekani, nadhani kama sio Kennedy, alishawahi kutamka kwamba iko siku Marekani itaongozwa na mtu mweusi. Umeona? Akaondoka duniani, sawa, lakini kiukweli ile ndoto iliishi, iliishi, iliishi. Mwisho wa siku Barack Obama akaja kuongoza Marekani. Sasa mimi nakwambia ile ndoto ya Magufuli inakwenda kutimia mwaka huu. Sawa, mnyama anakwenda kubeba ndoo. Amini hivyo, mnyama anakwenda kubeba ndoo. Tumejipanga. Simba imejipanga. Simba ina safu ya uongozi makini ambao wanaojua nini cha kufanya. Kila mtu ukimsikiliza, yupo pale yule mwanamke yule, mwanamke jasiri, malkia wa nguvu Babla. Jana nafikiri umemsikia amezungumza jana kwa vyombo vya habari kwamba kwa uwezo wa timu tulionayo, uongozi tulionao, yaani atashangaa kwa nini tusichukue ubingwa. Na sisi tuko nyuma yake kwenye hiyo kauli, kwa nini tusichukue ubingwa? Sasa tuachane na hayo, lakini tunaingia kwenye ratiba ya mechi zingine hizi zinazokuja hapa mbele. Umeona? Kwenye fixture yetu tulikuwa tuna mechi 5. Unajua sisi tunaenda kama mbele vile. Ukienda Simba kwenye zile mitandao ya kijamii, acha kuwapoteza poteza tu hivi vilabu vingine kwa followers na nini nini, ila tunaendesha mambo kisomi. Na ndio maana tumemchukua mtu kama Ahmed Ally kwa sababu ni msomi, ana akili, anajua jinsi ya kupresent.
Kwani upande wa pili sio wasomi?
Kule kuna watu wanaendeshwa kwa miemuko yani. Umeona? Watu wanaendeshwa kwa miemuko, kwa historia, kwa kujua soka la kuongea la hapa la Uswahilini. Sawa, tusiende mbali. Kwa hiyo nilichokuwa naamaanisha ni kwamba tuliweka fixture ya mechi 5 ambayo ilianzia na hii mechi ya jana. Zimebaki 4. Tuna mechi tarehe 7 Alhamisi, tuna mechi tarehe 10 na tarehe 10 na tarehe 13, umeona, afu na tarehe 30. Kwa mechi ya kwanza tumeimaliza. Yaani katika hizo 5 sisi zote hizo tutakuwa kushinda zote. Hatujali tunakutana na nani. Sasa kuna jamaa tunakutana nao tarehe 30 na wenyewe wapo kwenye hizo mechi 5. Yaani kwenye hizo mechi 5 ukitoa ya jana zimebaki 4. Kwa kuna Coast hapa katikati tunakuja tunapiga na Polisi, baada ya hapo tunarudi Dar es Salaam tunapiga na Pamba, baada ya hapo tunamsubiri mtani. Umeona eh? Kwa hiyo naye ataumia tu.
Okay, jana US Gendarmerie wamevuta moto. Tena moto sio kitoto, moto wenyewe wenyewe. Waambie watane tarehe 30 itakuwaje?
Ya, ni kama ifuatavyo. Tarehe 30 wajiandae. Tarehe 30 wanaweza wakapata kipigo ambacho hawajawahi kupata. Kwa hiyo wajiandae kisaikolojia, kiakili, ili tusiwe kuna maneno maneno. Unajua tayari sasa hivi washapotea na watani wetu. Sasa hivi wewe ukiangalia hata zile mechi za kirafiki wanazocheza, wanacheza chini ya kiwango sana. Kwa hiyo tunaamini kwamba washapoteana na tayari kwa hizi mechi ya Azam kesho kutwa anamfunga, anapoteza, katika zile 8 zinabaki 5. Alafu sisi tunakuja tunampiga katika zile 5 zinabaki pointi ngapi? 2. 2 wanatoka Namungo, anakuja anamaliza na timu nyingineo bado wana draw draw hapa, watashona shona sare sana hapa katikati kama kawaida yao wanapokuwa wanashona shona. Kwa hiyo hilo mimi nafikiri sisi kwetu kama mashabiki wa Simba, sisi tunaendelea kula vibe tu.
Okay, tumalizie na hili. Unadhani jezi jana za US Gendarmerie zile jezi zao za njano ziliwaponza?
Hiyo siwezi kukataa. Hiyo ni kabisa. Alafu kitu kibaya ambacho wageni wakija huwa wanakosea. Yaani ni ile kutumia jezi za mpinzani wetu. Yaani zile jezi ndio huwa zinawamaliza kabisa. Sisi mle ndani tukiwa tunacheza, sisi hatuwawazi wao, tunawaza hao wengine. Kwa sababu tunajua tu lazima watavaa, watakaa majukwani. Umeona? Kwa hiyo sisi tunawapiga wao, na ndio maana hata ile nyimbo ametuletea Ahmed Ally, hawaamini macho yao. Ile sio kwamba kwa ajili ya wale Gendarmerie au na timu nyingine inayokuja. Ni kwa ajili ya hawa vibwengo ambao wanakuja kuwasupport hao wageni. Umeona? Kwa hiyo sisi ile jezi ndio inasababisha kwa 90%. Akija mtu avae hata basi nyeupe na nyeusi, alafu sisi tuvae nyekundu, utaona hiyo mechi itakuwa inapigwa, watu hata wanaweza kuta wanajisahau goli hili hapa la wazi, Mugalu si nani anapiga nje. Umeona mama?
Kile kinyimbo cha Ahmed Ally kinaimbwaje?
Kile hawaamini macho yao, hawaamini macho yao. Mnyama anafanya yake, mnyama anafanya yake.
Irudie tena.
Hivyo mnyama anafanya yake.
Shukrani sana.
Au sio? Poa.